Lebubu akazama kati. Wacha wanafanya nini? Sankang anaangalia. Wa binti ni mtata. Jamaa kamdharau likopo ni kosa. Chekishu. Kamoshia bibi. Kampa. Vuta panga. Binti kakata chukue. Kutana Scorpion. Ti. Binti anataka kumfuata jamaa katandika risasi. We mpumbavu. Eti mpumbavu.
も倒れない。
Mpumbavu na ngati angekuua huyo.
小鬼子！
Binti anasema siwezi kuacha kwa hili. Kaingia na panga yake hapo kati. Kizaazani kizito mzee. Hii hapo tena kutoka Full Respect Family. Ulikuwa ni wakati wa vita kali sana. Baada ya machafuko kuweza kutokea China kipindi hicho, hali ilikuwa ni mbaya kwa wanajeshi walikuwa wakiweza kupambana kwa lengo la kuhitaji kuweza kulinda mipaka na kuweza kumkimbiza Mjapani ambaye alikuja na nguvu kubwa na mbinu nyingi sana za kivita. Ilikuwa ni kizaazaa namna hii. Ni mwanzo mwanzo tu. Amri ilitolewa mtu yote asije akaweza kurudi nyuma. Ni lazima kuhakikisha kwamba vita hivi tunapambana na kuweza kushinda. Vijana walikuwa imara, na huyu ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wakiweza kuongoza kikosi.
交班。
兄弟们，听我的命令，敌近50。
Wanamuita Sankrang. Vita ilikuwa ni kali, uwanja wa vita uliwaka moto. Sankrang, mwongozaji wa kikosi, hakutaka kurudi nyuma.
王兵出！
Ni wanajeshi waliweza kujitoa mwanga kwa ajili ya taifa lao, hawakujali kufa wala nini. Basi yote ni utangulizi, kitu wanakiita Eroya of Wolf Troops, yaani ngurumo ya kikosi cha mbwa mwitu. Hii hapa basi, katika majeshi ama kambi kubwa ya Kijapani, kijana aliamua kuweza kula kiapo kwa mkubwa wake kwamba kwa muda aliweza kupatiwa na kikosi alichoweza kupewa atahakikisha kwamba anadili na watu wao wote, kuhakikisha kabisa kwamba wanawadhibiti.
そう。哲也。の今
Alikata mkono wake, damu iliweza kutoka, aliwaka vumbi fulani au unga wa njano kuashiria kunywa maji ya bendera, akiwa ndani ya jezi yake ama uniform ya Kijapani.
の骨量軍の本間一つ。
Basi atadili na hili swala bila kuweza kujali chochote na hakuna yote atakayeweza kumwangusha.
あ、あれの木戸から
Kwa hiyo zote ni taratibu alizokuwa akiweza kupewa kwamba watu wao watafutwe. Nitakupa kikosi cha kutosha na pia utaweza kupata support yote unaweza kuhitaji.
この
Lengo ni sisi kuweza kukamata maeneo yote tunaweza kuhitaji.
いるはずだ。
Alimwambia mheshimiwa, sintaweza kuangusha.
我々
Amini kwamba kazini itaweza kuifanya na taifa zima litakopo ni la kwetu kwa muda mfupi tu.
訓練ただ
Hakuna wa kuweza kutuzuia. Hilo naamini kwamba tuna nguvu na uwezo mkubwa.
この任務完成
Wa China si kitu. Hawezi kuwa na zana kubwa tulizokuwa nazo, na pia tuna jeshi ambalo ni imara.
残念だが
Kwa hiyo lazima tuweze kuwapiga.
その役も
Na hiyo ndo sheria. Kuwapiga ni lazima, na sababu pia tunayo. Ushindi huu ni wa kwetu. Lakini ndani ya ofisi kubwa za Balo Army, taratibu zote zilikuwa zikiweza kuwekwa sawa, na baadhi ya maeneo ambao walikuwa wanataka kuweza kuanza nayo, basi kuna message iliweza kufika.
听说过内馆关系，
Message ikiwa imeweza kutoka ngazi za juu, ikiwataka watu wao kuweza kusimamia kila kitu kinachoweza kuendelea, idara zote, kuhakikisha maeneo yote yanakombolewa, hasa eneo la mipaka kuweza kulindwa vilivyo na watu wao kuweza kutafuta popote pale walipo.
没想到这么快。中
Lazima tuweze kuandaa kikosi ambacho ni special kwa lengo la kuhitaji kuweza kupambana vita na watu wao, kuhakikisha kwamba tunawakimbiza kabla hatujaweza kuchelewa.
所他抗日，他这一死，
Hatuwezi kukata tamaa mapema. Huu ndio mwanzo wa vita. Ndani ya taifa letu kuweza kutawaliwa ni ngumu.
大的损失。
Wengi wataweza kuteseka na kunyanyasika. Sasa kabla hilo halijaweza kutokea, ni lazima vijana kuweza kupambana bila kuchoka.
最近要
Natumai uwezo tunao. Bwana mdogo Sankran, kuna kitu ambacho aliweza kupatiwa
七损伤、内外出血的奇药啊！
akiwa anapewa majukumu yote.
東南の方なものこ
Kiamini maeneo haya na haya ndipo ngome kubwa za watu hao ambapo wanakuwa wakiweza kujikita.
37
Haya ni maeneo muhimu ya kwanza kuweza kuyashikilia.
世界中一番
Tukifanikiwa kuweza kushikilia maeneo haya,
ことだ。
basi kazi yetu itakuwa imeweza kuisha. Utapata nafasi juu na heshima yangu pia itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo majukumu ya kazi kijana aliweza kupatiwa.
ああ、美しい植物。
Huko mmea mmoja ambao mmea huu ulikuwa ukiweza kutoa unga ambao ni tiba kubwa sana huko ndani ya ile pori, na ndio maana mlima huu nataka kuweza kushikilia kwa sababu utakuja kuweza kuwa ni faida kwa baadaye.
はなのべっぴん
Unatibu maradhi mengi sana na ni dawa ambayo ni adimu. Unga huo unapatikana huko kwenye milima.
ロクス
Kwa hiyo fanyeni kila taratibu kuhakikisha eneo hilo mnalipata na tujue watengenezaji na kina nani.
とも重要な
Kumiliki hicho kitu ni thamani kubwa sana kwa upande wetu.
記録すれはな。
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, unga huo upatikane, lakini pia
今天君だは
wanaamini itakuwa ni faida
のために軍団省の王
kutokana na vile inavyoweza kufanya kazi, licha ya kutibu, lakini pia ina faida nyingine tofauti.
で大勢のゴールド使って
Kwa hiyo sisi tutakuwepo ni taifa la kwanza kuweza kumiliki dawa muhimu kama hii.
マブカに
Ina maana kwamba tutaweza kutengeneza pesa nyingi kutoka mataifa mbalimbali.
すごく
Kama hiyo milima tutafanikiwa kuweza kuipata.
必ず
Ni sehemu ambayo inathaminiwa sana na wanakijiji. Wengi wamejikita kwa sababu ya kuweza kuishi bila tatizo lolote, kwa sababu tiba ipo ambayo ni nzuri na hawana shida, inawasaidia na bado biashara inaendelea kuweza kufanyika.
可和八路还安排运输分，
Kwa hiyo wanajiingizia kipato kupitia mmea ambao unaweza kutoa unga ambao ni tiba ya kutibu maradhi mengi sana.
殿军
他们一定会派人接应的。
Sasa amana ilikopo ndani ya ardhi ya China, hiyo ni hazina, hawapo tayari kuweza kuipoteza.
早就怀疑，所以我们
Kwa hiyo ni heri kuweza kupambana vita mwanzo mwisho.
只能按住。
Kwa hiyo ilikopo ni sababu ya kwanza Mjapani kuweza kuvamia China, sababu alishaweza kujua ni ardhi ambayo inaweza kutoa vitu vingi vyenye thamani sana. Kwa hiyo akiweza kuishikilia itakuwa faida kwake.
说，大王，师长，
Mikakati yote bwana mdogo aliweza kupatiwa, abebe kikosi na maeneo ya kuweza kuelekea, akawa ameshaweza kuelekezwa sehemu muhimu za kuweza kupita.
云南老家派出的小分队，现正在护送途中。
Umekuwa mwanajeshi shujaa kwa kipindi kirefu, hakuna mtu asiweza kujua sifa zako kwa sababu umeimprove
不，
na umekamilika kile idara.
你这头小飞狼，
Kazi uliokuwa nao kwa sasa ni moja, kupigana na kuweza kutetea taifa. Anamkubali sana. Kazi ikaanza, sio kazi ndogo. Lakini kipindi hicho cha vita, ndani ya hichi kijiji kuna makabila mengi tu. Leo kulikuwa na wasafiri, walikuwa wakiweza kusafiri kidogo kuweza kuelekea mjini kwa sababu ya kwenda kufanya biashara, na biashara ndio ule unga ambao tulikuwa tukiweza kuusemea sasa, ambaye ni tiba. Walikuwa wakisafiri nao. Kati ya majeshi ya Kichina Balo Army nao wako njiani kuweza kuelekea maeneo ya mpakani kudhibiti wa Japani. Wa Japani na wenyewe wako katika ramani kwenye boti, kiamini katika ile milima ndipo hivyo vitu vya thamani vinapoweza kupatikana. Huo unga ndiko mahali unapoweza kutokea, na wanakijiji wa hapa ndio wanaweza kutumia.
高兴。
Kwa hiyo wakiweza kuwabana, wataweza kuambia tu ni wapi wanapoweza kuzalishia, wateke ile eneo.
怎么了？
Wajomba, wakati wanasonga mbele, kuna kitu mtaalamu aliweza kutana nacho hapa.
小鬼子的烟盒？难道小鬼子来过？
Walivyoweza kutazama kwa haraka haraka, hii kitu sio cha kwao, mali ambayo inaonekana inatoka katika nchi za jirani, hasa Japani. Kwa walishaweza kugundua huenda wa Japani tayari watakuwa wameshaweza kupita njia hii. Binti akiwa na kikosi kwanza waliamua kuweza kufikia hapo kwa sababu kuweza kupata hifadhi ni nyumba za wageni. Kesho pakipambazuka waendelee kusonga mbele na safari yao.
有人吗？
Kwanza walitaka kuweza kujua usalama hapa. Watu wengi wanakuwa wakiweza kufikia hapa kuweza kupata huduma mbalimbali bila tatizo, na huyu ndiye mmiliki wa hapa, lakini mmoja kati ya freedom fighter hatari sana.
呀，虽小，
Aliwakaribisha watu hao akiambia kama ni hifadhi, hifadhi hapa iko salama kabisa na wala hakuna tatizo, karibuni. Anapangisha watu wengi. Lakini kuna mtu alikuwa akiweza kula chabu msafara wakati unaingia hapa. Sijamjua moja kwa moja ni sipo ya Kijapani au la. Bwana aliweza kukabidhiwa kikosi cha Kijapani, naye huyu hapa yupo katika mawindo ya kuweza kusonga mbele kuelekea huko wanapotaka kuweza kufikia.
我们这边上
Hao walikaribishwa. Karibuni, huduma zote zipo, chakula, vinywaji na hata malazi pia yanapatikana. Sijui nini ambacho mnakitaka nyinyi. Kuna mzee kidogo hapa alikuwepo na mke wake ambaye ni mjamzito. Sasa anachamba chamba koo, vipi mtoto anasumbua ni?
Nafikiri ajala inabidi uweze kula. Mama kichefuchefu. Bidi kutoka na kwenda kutapika ujauzito. Bwana bado anakula chabo.
我
Je, kila kitu ni salama? Vitu vyote viko salama?
一组人，
Unahitajika ulinzi wa kutosha. Hatuwezi kulala wote hapa. Wachache itabidi mweze kubaki nje kwa lengo moja tu la kuweka ulinzi. Huko kuna nzi anasumbua sumbua, kamanda alimkamata kibabe, kamfanyizia. Ghafla kishindo wakiwa ndani. Huyu binti wanamuita Shomea na mdogo wake huyu hapa wa kike, na pia wana kaka yao mmoja, lakini pia ana mpenzi.
总之
Kuna mtu yuko juu ya mti anasoma msafara wa Japani taratibu. Ni moja ya freedom fighter.
还是小心为是。
Sasa aliongea na ndugu yake ambaye ni bubu kwamba tulia, mimi nikasome usalama, lakini mdogo mtu alikataa, akamwambia dada, wewe nenda ndani, mimi nitasoma usalama uko vipi, wewe baki ndani usije ukadhurika, mimi nitaweza kuweka ulinzi, kujua nini kinachoweza kuendelea, kishindo cha nini. Wamesikia kishindo cha ajabu hapa na wako na mali ya kutosha, lazima kujilinda pia. Walipoangaza, kimya kilikuwa kimetawala. Hakutaka kukaa mbali na basto lake, lolote baya linawezekana kuweza kutokea, sio sehemu pa kuweza kupamini sana hapa. Palikuwa kimya tu. Binti alikuwa na kidani chake kimoja kilimkumbusha mbali. Kidani kapewa na mpenzi wake ambaye aliaidiana kuweza kufunga ndoa. Ni muda mrefu toka ameweza kuondoka baada ya kuweza kujiunga na jeshi. Na mtu mwenyewe ambaye ni mpenzi wake ndiyo kamanda tunaweza kumfahamu kama Sankrang. Ndiye mpenzi wake. Sasa ndiye aliweza kumpatia hichi kidani kwa popote atakapoweza kwenda aende nacho asije akakipoteza. Msafara wa Kijapani, amri ikatolewa kuweza kusonga mbele. Wanazidi kunyapia nyapia, lakini dogo alikopo juu ya mti kashawaona. Waliona nyumba moja, wakajua hawa wana kijiji watakuwa wana ukweli kwamba ule unga wapi unapoweza kutokea hiyo tiba. Walishaonekana lakini bila wao kufahamu. Wa kwanza kashushwa. Ni mbali kidogo, lakini mlio wa risasi uliweza kumwamsha binti. Hakujua kidani kimekatika na kuweza kuanguka. Kwa ule mshike mshike ikawa ni kizaazaa. Vita ilikuwa nzito. Baba moto ukawaka. Nini tena hii? Inabidi kuweza kutoka nje na kwenda kutazama. Wanashangaa vipi? Waliwacha kama walinzi wamelala. Wamekunywa vipi hao? Mbona wamelala? Nini kimewakuta? Walinzi wote wanne wamelala. Wakurupuliwa hapo, watakuwa wameweza kukata moto. Kachukua maji ya baridi. Mwagia mmoja. Ni upuzi gani unaweza kufanya? Na kuuliza upumbavu gani unaweza kufanya? Kwani kuna nini? Sio kuna nini, nimewaambia mwezi kuweka ulinzi. Mbona mnalala? Uchovu wa safari tulipitiwa kidogo. Kwani kuna nini kimeweza kutokea? Kuna tatizo kubwa kwa sababu wamesikia milio ya bunduki. Hawajui inatokea wapi, vita nani kaamsha, hawaelewi. Wana kazi ilikuwa nzito. Wanaume wakati na wenyewe wanajisogeza, milio ya bunduki na mabomu pia walisikia. Balo ami wenyewe, Sangrang akiwa anaongoza msafara. Binti alitaka kumminda Tom mpumbavu sababu hayupo makini. Kaambia wewe achana naye, sio kuweza kumuuliza, hataweza kutupa jibu. Kumuuliza ni mtu aliweza kutupangishia hapa. Jamaa alikuja speed speed ya rare kwa sababu ndo aliweza kuliamsha ile balaa kule.
是什么人？我们的货呢？
Nini kinachoweza kuendelea hapa? Hiyo milio ya bunduki inatokea wapi? Anasema ni maadui ndio tunaweza kupambana nao.
直接
Yaani unataka kuweza kutuletea si matatizo, angali sisi ni wageni hapa.
你们赶快撤，通知鬼子，再电话。好，
Hali imekuwa ni mbaya.
再啰嗦。
Huna haja kuweza kunishikia mibastola ama kuweza kunjana. Huu ni wakati wa kila mmoja kuweza kupambana, kuweza kutetea maisha yake. Taifa liko kwenye wakati mgumu. Kama mlikuwa mna taarifa, tayari Mjapani ameshaweza kuvamia nchi. Kwa hiyo kwa pamoja ni lazima tuweze kupambana na hili. Kwa hiyo fanya taratibu za kuweza kuondoka hapa. Hapa hakuna usalama tena. Mwamba baada ya kuweza kufika hapa hakuelewa nini kimetokea, sababu jamaa ilibidi kuweza kukimbia tu hapa. Lazima kulikopo na vita.
Na ana taarifa kwamba mpenzi wake alikuwepo katika hichi kizaazaa. Sasa inabidi kuweza kuuliza baadhi ya watu walioweza kujeruhiwa hapa kujua nini kilichoweza kutokea, nani kapita hapa. Kuna mmoja anaonekana yuko hai.
大兄，大兄，大兄，住，站住，他想活的。
Hebu tuambie nini kimetokea? Baada alikuwa hajafa vizuri kuzungumza ilikuwa ni tabu, walishindwa kumuelewa.
攻击了，
Kina anasema ni tatizo kubwa. Maadui.
这里
Maadui? Yeah, ni wa Japan ndio waliweza kupita hapa. Ndio wameweza kufanya ya maafa.
什么样的货？
Na watu wengine wako wapi? Au tuambie ni wapi wameelekea? Sankran hakupata jibu kamili, lakini ghafla rafiki yake alimletea kidani. Kamwambia kuna hii hapa. Nafikiri ni ya Xiaomei. Anakumbuka ndio aliweza kumpatia. Kwa hiyo ina maana kwamba mpenzi wake naye aliweza kufikia hapa. Sasa hii ni Kasheshe na the King himself. Tukutane katika sehemu ya pili. Ni noma sana. Mambo ni mazito kweli. Kumbuka huu ni mwanzo mwanzo tu wa mashine kali hapa. Lakini tunazidi kusonga mbele na kuweza kudadavua mengi tu tusiweza kuyafahamu. Hii ni true story kabisa ya maisha ya Joseon kipindi hicho cha karne zilizoweza kupita, sio karne hii ya 11. Tunazungumzia karne ya 17, 18 huko. Maisha ya Joseon, mambo yaliweza kutokea. Msafara ni mdogo kweli kweli. Pambana kuweza kuwakimbia Japan si mchezo, ni shida. Katika sehemu ya pili sio ya kukosa kabisa.